Oh, usipotubu dhambi zako, hakika utaangamizwa kwenye ghadhabu ya Bwana. Hivi leo tubu matendo yako maovu, twende naye sote katika siku ile kuu, tupate kuokolewa na kurithi kao lile takatifu.
Japo wokovu ni bure, umekuwa mzaha kwangu, nimesahau machungu yote uliyoyapitia. Walimwengu wanazama dhambini, kwa nini natukana mbele yao? Naja kwako Bwana Mwokozi wangu, unaelewa unyonge wangu, niwezeshe kutenda yaliyo mema, nionyeshe njia yako Bwana. Naja kwako Bwana Mwokozi wangu, unaelewa unyonge wangu, niwezeshe kutenda yaliyo mema, nionyeshe njia yako Bwana. Naja kwako Bwana Mwokozi wangu, unaelewa unyonge wangu, niwezeshe kutenda yaliyo mema, nionyeshe njia yako Bwana.
Yenye ule jamaa amebeba.
Japo wokovu ni bure, umekuwa mzaha kwangu, nimesahau machungu yote uliyoyapitia. Walimwengu wanazama dhambini, kwa nini natukana mbele yao? Shuka duniani kwa ajili ya dhambi zangu zilizonilemea, ukanipa tumaini la uzima wa milele. Ajabu mimi bado ninakudhalilisha, ninakutia aibu mbele ya walimwengu. Japo wokovu ni bure, umekuwa mzaha kwangu, nimesahau machungu yote uliyoyapitia. Walimwengu wanazama dhambini, kwa nini natukana mbele yao? Siri, wenye nguvu, mbona hujatambua siri?
Mizigo yake akaanza safari na mkewe Hawa. Naliwaza sana siku ile Adamu alipofukuzwa Edeni, alifungasha mizigo yake akaanza safari na mkewe Hawa. Ilikuwa safari ya huzuni, majonzi, masikitiko. Ilikuwa safari ya huzuni, majonzi, masikitiko.
Haya, sawa kabisa. Tunawakaribisha kwenye kipindi cha jioni, kipindi cha Lala Salama, kipindi cha unabii wa Biblia. Karibuni wapendwa, tuweze kujifundisha neno la Mungu.
Asante sana, wimbo mzuri ambao unasema ya kwamba wakati unapofanya dhambi ni matunda yake ndiyo makali, utasikia utamu, lakini baadaye utaweza kulia. Wapendwa wakaaji wa mji wa Kisumu, tunataka tuweze kuingia katika sehemu ambayo inaitwa sehemu ya unabii wa Biblia. Sehemu ya unabii wa Biblia ndiyo tunataka tuweze kuingia. Tulianza juzi na tukaweza kuona ya kwamba Biblia ni kitabu ambacho kina mpangilio wake. Hakiwezi kikasomwa na watu vile wanavyotaka wao. Hapana. Mungu anasema ya kwamba wale ambao wanasoma Biblia waiachie Biblia iweze kutoa tafsiri yenyewe. Watu wanaposoma Biblia wakubali Biblia ilete tafsiri yenyewe. Biblia ilete tafsiri yenyewe. Wale ambao tulikuwa nao hapa juzi tuliweza kuona ya kwamba Biblia iko na unabii ambao tunahitajika tuweze kujua, na tulifikisha katika ndoto ya mtu ambaye anaitwa Nebukadneza. Ndoto ya mzee huyu anaitwa Nebukadneza aliyekuwa mfalme wa zamani, mfalme ambaye aliota ndoto na akastaajabu ajabu kubwa, ani akastuka na akataka aweze kupata tafsiri ya ndoto. Wale ambaye tulikuwa nao tulifika mahali ambapo tulikuwa tunaona tafsiri ya ndoto hiyo inaongelea mambo makubwa na ya ajabu ambayo watu wa Kisumu wanahitajika waweze kujua, waweze kuhubiriwa, waweze kujua maana yake. Tulisoma nanyi na tukaona ya kwamba na aliwaendea waganga, na tukaona waganga wa Nairobi, waganga wa Kisumu, waganga wa dunia, tukaona wanatumia Biblia, wanadai kuwa wao ni wachungaji na manabii. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, asanti kwa sababu umetulinda na umetutunza tangu tulipoanza. Tunapoingia katika sehemu hii ya unabii, tunakuomba unene nasi, tufunulie siri hii kubwa. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Sasa tunaenda moja kwa moja, maana kuna ndoto ambayo iliotwa, sio mimi niliota, sio wewe uliota, ni mfalme wa zamani alikuwa anaitwa Nebukadneza. Na kuna kitu moja ambaye nataka usikilize na tena ufuatilie kwa makini. Si ndoto hii tu, bali ni ujumbe wa Mungu. Hebu nisaidie kitabu cha Danieli 2. Danieli 2:27 hadi 28. Wakati waliposhindwa kutafsiri ndoto wachawi na waganga, alikuja akachukua ushukani Danieli, Shadraka na Meshaki na Abednego waliyekuwa wanasimama pande ya Mungu katika nchi ya Babeli. Nebukadneza alikuwa hajawafahamu. Nebukadneza alikuwa hana habari ya kwamba wanazungumza na Mungu. Aliwategemea waganga na wachawi, watu wasiongea na Mungu wa mbinguni. Sasa ninaomba usome Danieli 2 mstari wa 27 na 28. Soma tusikie.
Inasema 2:27 na 28, kitabu ni cha Danieli.
Inasema nini?
Biblia inasema hivi katika 27 na 28, Danieli akaiona. Inasema Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema,
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema,
ile siri aliyouliza mfalme,
ile siri ambayo mfalme anauliza wenye hekima
wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni
ndiyo, ndiyo, maliza. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuae siri,
afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza
naye amemjulisha mfalme Nebukadneza.
mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Kumbe ndoto ya Nebukadneza inazungumzia vile dunia itaenda mpaka ikwishe. Kwa hivyo tukifuatilia ndoto ya Nebukadneza tutajua kwenye tukore tumefika na tunaelekea wapi, wapendwa. Na katika ndoto ya Nebukadneza tuliona aliambiwa ya kwamba wewe Nebukadneza unasimamia kichwa cha dhahabu, na tukaona kichwa cha dhahabu kinasimamia utawala wa Nebukadneza. Babeli ikatawala kuanzia mwaka wa 606 na ikaisha mpaka mwaka wa 535 38 BC baada ya Yesu kuzaliwa. Na tukaona ya kwamba kukainuka ufalme mwingine wa pili unaofananishwa na kifua ambaye tuliona kinafananishwa na shaba, na ufalme mwingine wa tatu unafananishwa na tumbo. Tukaona hapa mtoto wa Nebukadneza wakati alipoanza kunywa pombe na akaita wasichana wapige na wao muziki, kuna vidole Wakati walipoanza kukunywa pombe na vikombe vya nyumba ya Mungu vilivyokuchukuliwa na baba yao kule Jerusalem, aliona vidole vimeandika maneno haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Wakati alipoona maneno haya yameandikwa kwenye ukuta, alimtafuta Danieli aliyetafsiri ndoto ya baba yake, akamwambia, na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika na wamepewa Wamedi na Waajemi. Kwa hivyo wale ambayo walifuata Nebukadneza ama utawala wa pili uliofuata Nebukadneza unafananishwa na kifua cha fedha ambaye ulitawala kuanzia mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 331 baada ya Kristo. Hiyo ni historia, lazima ujue kama unataka kujua mambo ya Mungu. Hapa kuna tumbo ambayo inafanana na shaba. Hii tumbo ambayo inafanana na shaba ni utawala wa tatu kutawala dunia. Na Danieli aliota akaambiwa, aliona beberu. Nami nilikuwa nikifikiri, tazama beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuguza nchi. Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Naye akamwendea huyo kondoo mume mwenye pembe mbili niliyemuona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu na nguvu zake. Aliona kitu kama hii, ndoto ya Danieli. Aliona huyu beberu akimpiga huyu kondoo mume mwenye pembe mbili. Huyu ndiye ameshambulia huyu kondoo, ameshambuliwa na beberu. Sasa Danieli akaambiwa tafsiri yake, kondoo mume yule mwenye pembe mbili ni ufalme wa Wamedi na Wajemi, na yule beberu ni Wayunani. Kwa hivyo Wayunani wakatawala wakiongozwa na huyu anaitwa Alexander Mkuu, Alexander Mkuu, Alexander the Great. Huyu ndiye akatawala kule kuanzia mwaka wa 331 mpaka mwaka wa 168 baada ya Kristo. Na utawala mwingine ambao unafananishwa na miguu ya chuma ambao anaambiwa Danieli, ufalme wa nne utakuwa ufalme ambao una nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvuja vitu vyote na kuvigonga. Danieli anasema wakati alipoambiwa ufalme huu ni wa nne ambao unafananishwa na chuma na kuvishida, unashida vitu zote. Utawala huu Yesu alizaliwa ndani yake, unaitwa utawala wa nini? Unaitwa utawala wa Kirumi. Wakati Yesu anazaliwa, Roma ndio inaongoza dunia. Dola ya Kirumi ndio inatawala dunia na ndio itatawala mpaka Yesu arudi. Sasa sikia, kumbe utawala ufalme wa nne ukutawala dunia unaitwa ufalme wa Rumi, utawala wa Kirumi, miguu ya chuma. Umetawala wapi? Kuanzia mwaka wa 168 baada ya Kristo na mpaka mwaka wa 776 Yesu akiwa amezaliwa. Nini ingine? Miguu ilikuwa na hapa kwenye nyayo za miguu. Hapa tunataka tujue huu mguu sasa, maana huku kwenye vidole kunasemekana kuna nini, na kama ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalume utakuwa ufalme uliogawanyika. Kwa hivyo Roma ambaye tumeiona ndio hii ambaye ni mguu, ikifika hapa itagawanyika na itawaganyika wafalme wa 10. 1 2 3 4 5 6 7. Vidole hizi zote zinasimamia wafalme 10 watakaogawanyika Roma. Inasemekana Roma itagawanyika, lakini ndani zitakuwa ziko nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope. Ehe, kumbe Roma itagawanyika. Roma kugawanyika, iligawanyika mataifa 10. Haya mataifa 10 yaligawanyika kutoka Roma. Taifa la kwanza France, Italy, Spain, Portugal, England, Germany, Switzerland, Ostrogoth, Heruli, Fados of North Africa. Lakini wasomi wa historia ama wale ambao wanafuatilia historia wanapata ya kwamba Ostrogoth, Heruli, Fados hawako kwenye mapu ya dunia, na walikuweko. Sasa jiulize, walienda wapi?
Maana saa hii tukiwatafuta hawako. Tukiwatafuta hawa Ostrogoth, Heruli, Fados, hawa hawako. Unajua kuna elimu iliingia ambayo iliingizwa na hawa na uongozi wao ambayo inasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Hiyo ni imani ya kikafiri. Hakunaga imani kama hiyo. Hawa ndio waliigiza. Wakati walipoigiza hawa walipokataa ndio wakaondolewa hawa watatu. Biblia haifundishi hivyo. Biblia inafundisha kuna Mungu mmoja anayeitwa Baba. Huyo ndio Mungu mmoja. Huyo Mungu mmoja ana mwanawe anaitwa Yesu. Huyo Mungu mmoja ana roho wake. Lakini si kuja uniambie huyo Yesu ndiye yule Mungu Baba. Hiyo si elimu ya Mungu hiyo. Hiyo ni elimu ya hawa. Kama unataka kufundisha Yesu ndiye Mungu Baba, hawa ndio baba yako. Hao ndio walileta hiyo fundisho hiyo. Lakini hawa walipokataa wakang'olewa kabisa, hawa hawako tena. Lakini tukifika kwa Danieli, doti ya Danieli 7 itatuelezea ni nini kilisababisha wang'olewe. Na kwa sababu wanang'ang'ana, hawataki hili jiwe likuje, wanang'ang'ana kabisa, wanakaa wakipigana. Hebu niwaulize, leo hii dunia inajenga, inatengeneza silaha. Hata kuna silaha leo unasikia inaitwa nuclear. Hata ikiachiliwa hivi dunia yote inaisha. Swali, sasa wanagojaga walipue nani? Hiyo silaha wanawekeaga nani? Kwa sababu wakiachilia tu hata watu wote wanakufa mpaka wao. Sasa hii ni ya nini? Wanaweka hii. Wanajiandaa vita kwa ajili ya Masihi wa Kristo wa Mungu. Sasa hili jiwe linaitwa Yesu. Jiwe hili ni nani? Hili jiwe linaitwa Yesu. Kwa sababu gani? Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja ufalme hizi vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Kwa hivyo hili jiwe ni ufalme wa mbinguni. Hizi falme za dunia zitaisha. Hizi falme za dunia zitaisha. Na vile tunaongea saa hii tuko fainali. Tuko fainali. Hatuko hapa, hatuko hapa, hatuko hapa, hatuko hapa, tuko hapa. Hapa ndio tunapaita Europa. Ndio tunaongozwa na kitu kinaitwa sheria inaitwa Rome Statute. Ambayo hiyo Rome Statute ina nchi 7, wanasema G7. Uhuru akaenda kwa mkutano wao, akaja na huduma namba. Akawaambia mtachukua hiyo, hamtakuwa mnatumia kitambulisho. Mtakuwa mtapewa kakadi, ako kakadi kako na kila kitu. Sai hamuna. Tena hawaongelei hiyo. Ama mlipewa? Sasa kama hamkupewa, nyinyi mnaona ilikuwa ya nini? Eh? Baadaye kukakuja tena corona. Kukakuja nini? Hii corona nayo ni kisungumkuti. Kama hujui. Mimi nataka nikuulize jina swali ya akili yako tu. Kama ukuli ugali na miwa. Hivi corona ilikuwa China. Sawa. Kivyo vyote corona haingekuja na baisikeli. Corona ingekuja tu na ndege. Kwa hivyo kama Kenya hii yetu na dunia yote kwa ujumla, kama haingetaka corona iende kwao, wangesema tu ndege ya China isikuje kwetu. Hiyo tu. Na kama itakuja waende pembeni siku 14, tukuje tuwapime, tukubali kuchangana nao. Sasa wanagojea corona iingie, alafu waseme tumevuka ndege. Sasa umevuka ya nini? Na ishaingia. Si wakuje tu hivyo malileta walete tu. Maana sasa kwa sababu ingekuja na ndege, na kuna mtu alikuja akasema, wewe wao watu wanaachilia ndege sikuje, siingie Kenya watatuletea corona, akavutwa kasi. Hamkusikia hiyo? Sasa walimvutia nini? Walimvutia nini? Kama wao wa kweli. Kama walikuwa wanatupenda sana, wanataka tuvae barakoa, wanataka tusanitize, hawataki tupate corona. Sasa kwa nini walikubali corona ikuje na ndege huku? Baada ya kukuja wakasema kitu inaitwa lockdown. Lockdown. Sasa ilikuwa rahisi ni nini? Ku lockdown kabla ya corona ama ku lockdown corona ikiwa imeingia?
Unajua kuna vitu zingine za ajabu sana. Wewe unaona inaingia, ina make sense. Si unaona hapo kuna kisungumkuti hapo? Sasa hii corona nataka niwaambie hapa kwa mgogo iko na kitu inaitwa hidden agenda. Na ni hapa. Unaona hapa? Hapa. Unaona hapa? Hapa ndiyo maneno ya corona iko hapa. Na si corona peke yake. Saa hii vile umeona mambo imekuwa hivyo. Kama hujaokoka enda kwa haraka sana ukabatizwe. Kama hujaokoka. Maana kwenye tunaelekea ndio usiseme. Kutaharibika hata hii corona hii. Sasa usifikirie kutakuwa kuzuri. Sasa kutakuwa kubaya, maana wameanza kazi yao. Kuna mtu anaitwa ufalme wa Antichrist, mpiga Kristo unachukua ushukani mara moja. Na ninakuambia hivi, hizi nchi za dunia maana zitaitwa kwenye mkutano hivi karibuni, dunia mzima hii itaitwa kwenye mkutano, na mkutano utakapoitwa, mwenye atakaye kalia kwenye kiti cha kuamua kesi ama kuleta suluhisho, unajua watakaa hapo waseme ai ai ai, hii dunia sasa ni kana kwamba inaenda kobo, haya hewa imeharibika, uchumi umeanguka. Unaona, hewa imeharibika, uchumi umeanguka, tufanye nini? Wataita watu wa dunia na waita watu wa dini kwa mkutano yao. Mkutano yao baadaye kile kitakachopitishwa, maana hapa ndio wanakalia kiti. Hapa kwenye kiti miguu hii kuna kiti cha enzi cha shetani, na kuna mtu anakaliaga na anakaaga kanisani. Kama hamujui, akaagi kwa msikiti, anakaaga chachi. Nani anasema? Wathesalonike wa pili 2:3. Huyu anaitwa Antichrist. Kwanza anachukua majina ya Mungu, anataka kuabudiwa na anakaa hekaluni. Sikiliza mambo matatu. Alafu yeye ndiye kiongozi anayeongoza dunia. Akija Kenya, rais wenu anakuwa MCA mara moja. Akija Kenya, rais wenu anakuwa MCA, maana mdosi wake ameingia. Akienda kwa msikiti hatoi viatu, anaingia na viatu, na Waislamu wote kimya. Waje hapa waseme ni uloko, wote kimya. Wao watatoa, yeye hatoi. Yeye anaingia na viatu, maana ni kwake. Soma andiko.
Inasema hivi, mtu awe yoyote asiwadanganye
Aha. Mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote.
kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu.
Haiwezi hiyo siku ikafika, Yesu hawezi akarudi, ama jiwe haliwezi likaanguka, maana Yesu ndiye anafananishwa na jiwe kuu. Hawezi akarudi hata akafanyaje?
Usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Hili jiwe halitateremka asipofunuliwa huyo mtu wa kuasi,
mwana wa uharibifu,
tena ni mwana wa uharibifu, yule mpigamizi
yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu.
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Oh, hakuna siku ambayo dunia hii Yesu atarudi asipokuja kwanza ule mkengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpigamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha kana kwamba yeye ni Mungu. Najua umeshangaa. Hapa ndio dunia imepotelea, si mahali ingine. Usitafute kwa kilabu hapo. Sasa hapa unaona hapo Biblia inasema hakuna siku Yesu atarudi hawa kabla hawajafanya kazi yao. Na ndio unaona ya kwamba huyu ni kiongozi wa dini, na hakuna kiongozi wa dini kama huyu duniani, hakuna. Akienda kwa serikali ndiye chairman, Uori sasa ni nini sasa kwa huyu? Sasa Owuor ndio nini sasa? Huyu ndiye baba yao. Huyu ndiye baba yao. Huyu akiingia Kenya, dunia yote security inamlinda. Nchi kavu, baharini, kila mahali wanalinda yeye. Huyu unaposikia wakati Uhuru Kenyatta wakiwa na Ruto walikuwa wanaitwa hey chairman. Chairman, sheria inaitwaje? Rome Statute. Ako na kainchi kadogo kanaitwa Vatican na koko na kanisa, yeye anakaa akiwa bishop na bado president. Mwahi kuona kiongozi wa kanisa kama huyo? Alafu Biblia nao inasema kama unataka kazi ya bishop kama ile nataka, lazima uwe mtu asiyelaumika na lazima uwe mwanaume ana mke mmoja. Huyu hana na ni bishop na hana mke, aliingiaje? Hebu soma hiyo Timotheo wa kwanza 3:1. Hii kazi yenye yeye aliulizia kwa mlango ya nyuma. Kama angeenda mlango wa mbele hangepata kazi. Kwa nini? Soma andiko.
Inasema hivi, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu
Ni neno la kuaminiwa. Kama mtu anataka kazi ya askofu kama vile huyu alitaka,
atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke umoja, wa mke umoja, askofu.
anatamani kazi njema, afanyeje? Ya kwanza, mume wa nani? Pia awe nani? Na huyu sasa aliingiaje kuwa bishop na hana mke? Alifikaje kuingia? Sasa wakati Yesu anaporudi, utawala utakuwa unagojea sasa kupokea alama ya mnyama, kusujudia mnyama mwenyewe na kupokea chapa yake. Kumsujudia mnyama, sanamu yake na chapa yake. Injili hii Kisumu haitahubiriwa na Owuor hata ukipenda. Injili hii haitahubiriwa na Ng'ang'a hata ukipenda. Hii itahubiriwa na wale watakao kataa nafsi yao. Yaani useme ya kwamba liwe liwalo nitasema, litakalo nipata haisuru. Sasa kwa sababu sitaki kumzungumzia saa hii, mimi nataka tukimbie haraka iwezekanavyo. Tukiingia pale ndio sasa tutaelewa, maana tulikuwa tunaangalia ndoto ya Nebukadneza. Ndoto ya Nebukadneza, huyu mtu ni kafiri bana. Wacha tuende, pengine tutaelewa hapa. Unaona hapa, Owuor hapa hata hafanyi kazi, ni mtu mdogo sana. Sasa hii tumefika elimu kubwa. Yeye hapatikani huku. Huyo ako huko chini huko kwa nursery. Huko tuko university bana. Hauli huko haezi ingia. Huko tuko mbali bana. Sasa nataka tuende bio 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 bio. Tukifika bio bio hii tutaingia, tuingie, tuingie, tuingie tufike hapo. Basi hapa ndio tunaingia sasa. Danieli 7:1 soma. 7:1 nani? Hapa sasa ndio kitaeleweka. Hapa sasa ndio kitaeleweka. Sasa hapa tulikuwa na ndoto ya Nebukadneza. Sasa tumeingia kwa ndoto ya Danieli. Danieli ni nabii na anaonaongelea wote siku za mwisho. Kabla hatujakija kwa huyo mzee ama hiyo kiti ambayo wanakalia, maana hiyo kiti ndio iko na matatizo. Kuna mambo ingine kwanza tutashughulika nayo kwanza ndio tufike huko. Danieli akiwa amelala. Soma.
Inasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Ndio. Danieli aliona ndoto.
Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilizovuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Ndio. Nani? Ndipo
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
wote wanyama hawa hawakutoka msitu. Danieli alikuwa amelala akaona wanatoka baharini.
Lakini kumbe mambo yao yanapelekana na hii ambaye tumetoka. Ndio nikakwambia kule kwa Danieli tutaelewa haraka. Sasa angalia, wanyama hawa walitoka baharini wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa ya tai. Danieli akiwa amelala ndiye aliota hivyo, sio mimi, si wewe. Danieli anasema niliona, tazama, hao wanyama, pepo zilivuma juu ya bahari. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatokea baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa ya tai. Mumewahi kuona simba kama hii wapi? Yenye inakaa mtoni, baharini na tena iko na mabawa. Ndio Yesu akasema ninaongea kwa mifano, hii si simba. Sasa wachungaji bububu hawajui. Sema hallelujah, praise God. Danieli aliona simba. Somebody say kacha. Mnyama wa kwanza ndiyo huyo. Danieli 7:17 anasema wanyama hawa mfano wake ni nini?
Inasema wanyama hao wakubwa walio wanne
Hey! Wanyama hawa wakubwa walio wanne,
ni wafalme wanne watatokea duniani.
hawa ni wafalme, si mnyama huyu. Hawa ni wafalme watakayetawala dunia. Wa kwanza kama simba ndiye huyo anaitwa Babeli, imepita ndiyo Babeli. Wa pili anaitwa Medo-Persia, ndiyo huyu amepita. Watatu anaitwa Wayunani ama wa Greek, ndiyo huyo amepita. Wa nne ambaye Danieli anatuelezea habari zake sasa, ambaye amekula Kisumu amemaliza. Watu wa Kisumu wamekufa, ni maiti wanaotembea. Juu ya nini? Juu ya huyu. Huyu sasa ndiye amemaliza Kisumu. Huyu sasa, soma Danieli 7:7. Huyu ndiye amemaliza Kisumu, amemaliza. Ehe.
Inasema baadaye nikaona katika jonzi ya usiku, na tazama, mnyama wanne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Inasemaje? Nini? Mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, naye
Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
twende na wale tupe habari.
Naye alikuwa na pembe 10.
Alikuwa na pembe 10.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa.
Aha, twende. Zilifanyaje?
Na tazama, katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kinanena maneno makuu.
Aha, Kilio. Huyu ndiye amemaliza dunia. Korona ndiye ameleta huduma namba ni yake, na bado analeta vitu zingine huyu. Lakini Danieli anasema aliwahurumia sana watu wa Kisumu mpaka akasirahi. Danieli 8:25.
Inasema hivi katika 8:25 kitabu ni cha Danieli,
Hey. Hey. Hey.
inasema na kwa mashauri yake.
Anzia 23.
23 inasema hivi katika 20, na wakati wa mwisho ufalme wao wakosao watakapotimia.
Hey. Hey. Ndio. Hey. Ehe.
Inasema hivi, na wakati wa mwisho ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali
Ndio. Mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama.
afahamuye mafumbo atasimama, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha.
Hey. Zitakuwa nyingi mno. Twende. Unaona, Danieli anasema huyu ni mfalme mwenye uso mkali ayafahamuye mafumbo. Sasa huyu mfalme anaitwa Rome, na kwa sababu anaitwa Rome, sasa tunaenda kitu inaitwa historia ya Rome na matendo yake. Tunakuja hapa Roma, kuja Roma, kuja hapa, maana wa mambo ambayo umeyatenda tumeyajua na tukajua kumbe wewe ile kitu nakaa ni ya shetani. Tutakujua leo. Leo ndio tutajua Roma. Ndugu zangu, leo ndio tutamjua Roma na tabia zake. Ako hapa. Yesu amezaliwa Roma ikitawala. Roma ikitawala. Danieli akasema, jameni, Mimi Roma nilipoiangalia, niliangalia nikaona jameni, Roma ni mnyama wa kutisha, mnyama mubaya. Yeremia anasema kilio kilisikika Rama, Rakeli akiwalilia watoto wake na hakuna mtu alimsikia. Wakati Yesu amezaliwa, alienda akasemekana anazaliwa mahali. Herode akasema, endeni mkimuona mkuje mnirudishie habari. Wakati walipomkosa Yesu Roma, alisema ya kwamba watoto wote vijana watafutwe wote. Danieli anasema nilipoona hii, huyu ni mfalme mwenye uso mkali, mfalme mwenye uso mkali. Wamama wakalia bwana, watoto wao wakachinjwa. Danieli akasema Roma ni mnyama mbaya, Roma ni utawala wa kutisha. Biblia inaandika inasema ya kwamba mnyama wa nne Roma ni mnyama ambaye hataki kusikia watu wa Mungu hata kidogo, maana kiti ambaye anakalia ni kiti ya shetani. Wakaenda, walipompata Yesu, wakaenda wakampata mtu anaitwa Yohana Mbatizaji.
Two coats must share with those who have none. Anyone with food must do likewise. Tax collector, collect no more taxes than those prescribed
Nyinyi mnachukua pesa ya municipal, mchukuaga ile iko ya halali. Ndio wanaambiwa.
for you.
Polisi nao wakakuja, na sisi tufanyaje? Mtosheke na mshahara wenu. Hata waleo polisi wa Kenya hawatosheki. Hongo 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 kila mahali. Sasa amekuja mfalme anaitwa Herode, na kwa hiyo gari yake kuna mke wa mtu. Amenyang'anya. Amenyang'anya mtu mke, ati amekuja, nimeenda kusikia mahubiri ya Yohana. Ati na gari. Kama ni wahubiri wa saa hii waone Uhuru ama Ruto. Amekuja kwa mkutano wao, watamwanza kumsifu. Haya, amekuja. Kuja utusalimie, na wako na mke wa mtu. Yohana alisema no. Kuja hapa.
Come out!
Come out.
Out, Antipas!
Come out.
Ruler of these people! Come out!
Shuka.
I've heard from the corners of Israel of you, John, son of Zachariah, and I've come to hear your message.
You must repent, Herod Antipas, for the sins that you have committed to your people.
Lazima utubu. Ehe.
I come in peace, John. What sins do you speak of?
You live in sin with this woman, Herodias.
Hold your
Kametokea na nikamke kamutu. Ni urongo.
tongue, prophet.
You are married to his brother.
Ulikuwa umeolewa na brother yake.
Yet you lay with him.
You're a liar.
Tubu.
He's a filthy liar.
I want to hear your words, John, but I cannot allow you to insult my wife.
You are a sinner. Put away this woman. Confess your sins.
Tubu dhambi zako. Walisema hata hiyo mahubiri yako hatutaki.
We're leaving.
No, Salome.
Hatutaki. Twende. Twende Salome.
You can't turn your back on me, Herod Antipas.
Why? Sasa walimshika Yohana wakamweka jela. Walipomweka jela kukawa na sikukuu ya Herode, sikukuu. Wakaweka muziki yori yori. Siku moja shetani alileta sokonyoko, kasikia dhitima, cheza kama umepigwa radi. Cheza kama umepigwa radi. Wakakula muziki. Wakakula muziki. Hey, Salome. Salome.
Wonderful. Celebrate delightful, a gift worthy of a gift. Give her whatever she wants. I hope it's me.
Sema kile unataka. Kama kuna mtoto kwa hii dunia aliomba kitu ya ujinga ni huyu. Mpaka Biblia haikuandika mambo yake tena. Hebu sikia aliomba nini? Tena aliambiwa omba chochote unataka. Badala ya ombe akaenda kuuliza mam, mam, unataka nitake nini? Hata mpaka saa hii ndio unaona si yule wanachoma. Maana si watoto wameenda watoto kwenda, badala wapata walimu wakapata jeshi.
Mwalimu, unajua kuna mtu ambaye pengine ni jeshi. Alafu akaenda akauliza mama yake, nitake nini? Akaambiwa mwalimu. Sasa wakati alipokuwa mwalimu anaonaga watoto kama ni Alshabab. Sasa huyo akaenda akauliza, unataka nini?
Whatever you want, I pledge it to you tonight.
Naweza kukupea leo.
Anything?
Anything?
Anything.
Kila kitu nataka. Mfalme anasema anything. Ndio yako. Akaenda kuuliza mama, mama.
Come now, that's not fair, Salome.
Na huyu mama anaulizwa, alikemewa nabii yake na Yohana. Na Yohana ako jela.
Your mother's desires are far too expensive.
Anything.
Ai, kameona vile ameenda kwa mama tena anything tena. Mama anaweza kuwa maneno.
Now, my dear, it's just a dance.
Ulisema anything. Anything.
Anything.
Aha. Sikia. Aliomba nini?
I want the head of John the Baptist.
Nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mtoto aliomba kichwa cha mtu wa Mungu. Na mtu wa Mungu ako jela. Hakuna otherwise. Polisi kutumwa, edeni jela.
But my dear,
Polisi wakatumwa, wakampata Yohana jela. Ndio huyo jela, wakamkata kichwa chake chini ya utawala wa Kirumi. Yohana akakatwa kichwa akiwa jela. Ndio huyo kichwa chini, alafu akapelekewa kikiwa kwenye kikombe. Kutoka hapo Roma haikuacha watu wa Mungu, ikamtafuta Yesu ikamsulubisha. Kutoka hapo ikaanza kuwatafuta wafuasi wa Yesu waliokuwa wamekubali injili ya Yesu, wakianzia na mtu mmoja aliyefanya mjadala na watu wa sinagogi tano, anaitwa Stefano. Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7, soma yote utapata namna ya hoja za Stefano na namna ambavyo hawakutaka. Baadaye Stefano alipigwa na mawe, anaitwa mfia dini. Wewe hujawahi hata kutupiwa mate, eh? Injili hii imetoka mbali. Mimi ndio naona mtu akinichezea na injili na shida, huyu mtu ni mtu saburi gani? Akapigwa mawe Stefano. Mawe. Mawe. Biblia imeandika historia hii yote, ni watu hawasomagi. Saa hii sasa unaona kama ni kitu mgeni. Na iko kwa Biblia hii. Na akipigwa kwa mawe kuna mtu alikuwa anaitwa Sauli hapo. Akasema, ai, hata kama mimi siwezi kupiga huyu jamaa na mawe namna hii. Wakamnyorosha mawe. Biblia inasema Stefano akipigwa na mawe hivyo, mbingu ilifunuka. Akaona Yesu, kamwambia isipokee roho yako. Danieli anasema Roma ni mnyama wa kutisha. Roma ni mnyama mbaya. Baadaye wakamtafuta mtu anaitwa Sauli.
Angekuwa.
Sauli alikuwa mtu ambaye anahubiri bila mchezo. Hao wakavuka leo. Hii Kenya inaanza tena vita. Wakavuka leo. Ni wahubiri hakuna. Hakuna. Wahubiri tuko nao ni wakwenda kukula kwa State House. Hawa wakaja, unaona eh? Wakaja wakamhukumia. Ndio Paulo anaandika, mimi mfungwa wa Kristo, anaandika nyaraka zote zote akiwa jela. Sasa walikuja hapa wakamsomea mashtaka. Walimtoa jela wakamsomea mashtaka.
Let Paul of Tarsus, a Roman citizen found guilty of treason against the majesty of Rome, die by the axe.
Umeenda unahubiri kinyume na sheria ya Kiroma, wameamua kukukata kichwa wewe na shoka. Ehe. Akasema mimi Hebu nisomee kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wa 6. Paulo anasema ya kwamba mimi nimepiga vita vizuri vya imani. Imani nimeilinda. Kile ambaye ninangojea ni taji ya uzima ambaye Bwana atanipa siku ile, na sio mimi tu. Ndivyo inasema. Hey, hey.
Inasema, kwa maana sasa nimemiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Umefanyaje? Twende.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Vilivyo. Ehe. Ehe. Twende.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana amuhukumiwe, ambaye Bwana muhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopo ndani kufunuliwa kwake.
Nimefanyaje? Ambayo hata mhukumu mwenye haki atanipa, wala na nani? Akasema mimi kazi nimefanya, kama ni jaji nimehubiria, wafungwa nimewahubiria. Sasa mnataka kuua. Yesu alisema msiogope wauao mwili, bali ogopeni yule anaweza kuwaweka jehanamu. Akaweka kichwa akasema kateni hiki, lakini one day mtakipata cha mtamakuni. Wakati Yesu atakapokuja atayalipisha haya kama ni yeye mwenyewe aliyefanya. Wakafa hivyo mitume. Usifikirie injili hii imetoka hapa juzi, hii imekufiwa. Imekufiwa na watu ambao wanaitwa wafia dini. Walikuwa wamehubiria watu, siku moja walikuwa wanahubiri, wanabatiza watu 3,000. Hao watu 3,000 walikuwa wanauawa na damu yao ilikuwa ni mbegu, haungeweza kuwamaliza. Wakatengeneza vitu kama hizi. Biblia inaandika kitabu cha Waibrania, kinaandika kitabu cha Waibrania 11. Ukisoma ukiteremka chini utapata namna walivyouawa. Viwanja hivi mpaka wa leo viko. Watu wa Mungu waliuawa, watu wa Mungu waliteswa, na Biblia inaandika
The name of Christ. But one by one they chose to die. The Son of God they would not deny. Like a grave, and the years have gone, and the cause of Jesus still goes on. Now our time has come.
Wakristo wamewekwa kwenye viwanja kama hivi, na mpaka juzi viongozi wa Roma walisema tunaomba msamaha kwa watu ambao tuliwaua. Takribani watu milioni 100 walikufa namna hii. Yaani watu wa Kristo bana wakauawa, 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 wakaliwa na simba. Na baada ya kuuliwa wanakuja wanaokota hizo mabaki mabaki, baadaye wanawachukua watu wa Mungu, wanawafunga, wanawaweka kwenye misalaba. Hebu angalia. Yaani una imagine umesulubiwa namna hiyo, uko hai tena wanaakisha moto chini. Roma haikutaka Wakristo. Roma iliamua kupiga Yesu vita. Roma iliamua kuumaliza Ukristo duniani. Lakini mbegu ya Wakristo, damu ya Wakristo ni mbegu. Baadaye, sikilizeni kidogo. Baadaye walipoua hawa watu wa Mungu namna hii, wakaona bado wanaongezeka, badala waishe wanaongezeka. Yaani watu wameteswa. Watu wameteswa. Watu wameteswa chini ya utawala wa Kirumi. Danieli anasema aligojeka akazimia baada ya kuonya hii. Sasa
Peace to the martyrs! Peace, peace to them! Take thy children, Lord. Numb their wounds, soften their pains. Give them strength, O Savior. See that man! Blessed are you, my children, who die in the name of Jesus. I say to you that this day you shall be with him in paradise. Here where Nero rules today, Christ shall rule forever.
nyinyi mnatawala leo, lakini Yesu atatawala milele. Hiyo ndio inahitajika ujue. Hata wewe. Wanatawala leo, kesho hawako. Kristo atatawala milele. Waliposhindwa, Yohana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Yesu alikuja akamtokea Yohana. Walikuwa wanamuweka kwenye nyungu, wanaweka lami ama mafuta ya madasi, wanamchemsha. Wanamchemsha. Unaona umewekwa mafuta kama mandasi umewekwa hapo ndani, alafu wanafunua, wanasikia jamaa anasema haleluya, hajaugua.
Yesu akamwambia mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tutasoma mambo yake baadaye. Kukaja akaja, wakasema hawa watu kwa kweli hatuwezi kuwamaliza kwa njia hii. Sasa ile kitu tutafanya, tutafungua kanisa. Sasa Roma yenye inaua watu leo ni hii, walioua watu wakafungua kanisa. Sasa hapa ndio mmekufia hapa hapa. Sasa mimi naomba, maana nataka niweze kumalizia. Mimi nataka tusikilize aka kawimbo tu dakika moja tu, alafu wewe ujihoji, ujiulize uko hai kiroho ama wewe pia umekufa. Naomba tusikilize hii wimbo, usiondoke, maana tunaenda kuomba, usiondoke. Hawa ni wanafunzi wa Yesu namna walivyouawa. Wewe soma tu na usikilize, alafu ujiulize uko pande gani. Ndugu yangu, kubali Yesu. Hii dunia hata ukakaa ina mwisho wake, lakini wale waliokufa ndani ya Yesu, ufufuo wa kwanza ni wao. Wanaokufa katika dhambi hawatapatikana katika ufufuo wa kwanza. Muda umebaki, tunauhesabu. Dunia inaisha, watu wamejaa kiburi, kujigamba, lakini dunia inafunga historia yake. Kubali Yesu anaokoa, hata wewe anaweza akakubadilisha. Ndugu zangu, hakuna kitu kingine kimetuleta hapa Kisumu, ni kwa sababu ya wewe mwenye dhambi ambao utakaye kubali ukweli upiduke, umkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuumbe tena, akubadilishe, na inawezekana. Haijalishi umekunywa ngamu miaka ngapi, haijalishi umefanya yale umefanya miaka ngapi, lakini Yesu atakubadilisha. Wewe utafanya.